Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Leo insha Allah taanza Suratul Baqara, na Suratul Baqara ni katika sura zilizoteremka Madina, Madania, na ina fadhail na kadhalika, sura adhim kama alivyotaja ahlul ilm katika masala, na inapendeza kwa mtu kuisoma nyumbani kwako Suratul Baqara, sababu inaondoa mashaitani. Hakuna shaitani anaweza kaingia katika nyumba, au sahara wachawi wanaweza kaingia katika nyumba ambayo imesomwa ndani yake Suratul Baqara. Na ina fadhail nyingi zaidi ambazo kutokana na muda wa darasa letu hatuwezi kuzitaja zote, tutatosheka na hicho, na insha Allah kadri tunapoisoma sura hii tutakuwa tunaeleza fadhila nyinginezo. Yaqulu Allahu azza wa jalla, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Na hii ahlul ilm walishataja ni hurufu almuqatta'a. Hakuna anayejua tafsiri ya alif lam mim wala ha mim wala nun wala qaf, sababu haijaja mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufasiri hizi hurufu almuqatta'a, na zina maana yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajua, yeye ndio mwenye kujua. Imma kusema kwamba hazina maana yoyote, baadhi ya ahlul ilm wanasema hii ni khata, ni kosa kuzungumza hivyo. Kila kitu kilichokuwa ndani ya Qur'an kina maana. Kuna baadhi ya maani unaweza ukazijua na zingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezificha kwa waja wake, hakuna anayejua. Miongoni mwayo ni hizi hurufu almuqatta'a. Dhalika alkitab la raib, dhalika alkitabu la raib, hicho au hichi ni kitabu ambacho la raib, hakuna shaka ndani yake. Anna hadha alkitab min indillah, kwamba hichi kitabu kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna shaka juu yake. Hakuna shaka juu ya kwamba hii Qur'an imetoka kwa nani? Kwa Allah, ile lina shaka juu yake, na hawezi kuwa na shaka mtu ambaye mwenye chembe ya imani juu hii kwamba hichi kitabu kinatoka kwa Allah. Dhalika alkitabu la raiba. Na baadhi ya ahlul ilm wasema Allah subhanahu wa ta'ala ametumia dhalika ismu al-ishara lilba'id, lakini hajasema hadha alkitab. Sema kabla ya kuteremka Surat al-Baqara zilishateremka sura nyingi, sababu Surat al-Baqara ni madania, na wakakadhibisha makufar washirikina wa Makka walikadhibisha yale yote yaliyoteremshwa katika Qur'an. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anamwashiria mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhalika alkitab, yale yaliyoteremka ambayo wamekadhibisha washirikina, la raib, hakuna shaka juu yake kwamba ni haki. Fahimtum ya ikhwan? Yale walikadhibisha makufar wa Makka La raib, hakuna shaka kwamba hayo yaliyoteremka ni kutoka kwangu. Na Allah aliposema alkitab bimaana almaktub, kuonyesha kwamba Qur'an inataka nini iandikwe, pamoja na kuhifadhiwa kwenye vifua vya waja, lakini pia inatakiwa nini iandikwe. Kwa mtu asije na hoja kwamba mbona mwandika Qur'an na kati hichi kitabu kimeteremka moja kwa moja. La, kimeandikwa, maneno ndio yaliyoteremka moja kwa moja kutoka kwa Allah, si kitabu kwa maana kurasa na kadha zimeteremka, la, si hivyo. Kwa hiyo hichi kitabu la raiba, hakuna shaka ndani yake kwamba kinatoka kwa Allah. Fihi hudan, ndani ya kitabu hichi kuna huda. Huda inaweza kawa maana zote mbili, huda al-irshad, na kadhalika inaweza kaja kwa maana huda bi maana tawfiq. Ndani ya kitabu hichi kuna huda, yani kuna ilmu, watu wanajulishwa kutokana na halal na haram, haki na batil, tauhid na shirk, miamala yote, imma ikiwa ya kidunia na ukhrawia, yote inaelezwa ndani ya Qur'an. Fihi huda, kuna mwongozo, na kadhalika kuna mwongozo wa mtu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujulishwa ya kheri na kukatazwa ya shar. Na kadhalika ndani yake kuna tawfik kwa yule ambaye atakayetaka huu mwongozo, Allah subhanahu wa ta'ala anamwafikisha kukamatana na hiyo haki. Kuna mambo mawili, kuna kujua haki ni jambo na kuifuata haki ni jambo lingine. Wangapi wanajua kwamba pombe ni haramu? Ana ilmu ya kwamba pombe ni haramu, kwa nini anakunywa? Amekosa taufiki. Wangapi wanajua riba ni haramu na aya wamezihifadhi, kwa nini wanaenda kwenye riba? Wamekosa taufiki. Kuna ilmu ambaye ni hidayah na kadhalika kuna taufiki, Allah kuwafikisha kuifanyia kazi hiyo ilmu. Umefahamika ikhwan? Ndani ya kitabu hichi inapatikana yote haya mawili, inakubainishia haki na batil na njia ipi ukamatana nayo, kisha ukiwa mkweli Allah anakuwafikisha kukamatana na njia ya haki na kuiacha njia ya batil. Lakini huda lilmuttaqin, kwa wale wenye kumcha Allah, ay lilmu'minin. Huda lilmu'minin, ndani yake kuna huda, lakini huda hii wenye kunufaika nayo ni waumini, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lilmu'minin ay musaddiqin, wale wenye kumsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yu'minuna bilghaib, hawa waumini sifa zao ni hizi. Alladhina yu'minuna ay yusaddiqun. Iman pia inakuja bimaana tasdiq, kama ilivyokuja kwenye kisa cha Yusuf alayhi salam, ndugu zake walipokuja na ripoti ya kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, wama anta bimu'minin lana ay bimusaddiqin lana, haukuwa wewe baba yetu, kisa hichi chote tunakuelezea haukuwa mwenye kutusadikisha. Kwa hiyo hawa ambao wanakusudiwa hapa, alladhina yu'minuna ay yusaddiqun, wenye kusadikisha bilghaib, wanasadikisha yale ya ghaib. Na masala ya ghaib ni yale ambayo hayadhihiri katika macho yako, hujawahi kuyaona kwa macho yako.
Sisi tunaamini kwamba kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna mmoja wetu alimuona? La. Na tunafanyia difaa, tunamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini kwamba kuna Allah, lakini hakuna aliyemuona. Tunaamini kwamba kuna janna na nar, na hakuna mmoja wetu aliyeona janna wala nar. Tunaamini katika kaburi kuna adhab na kuna neema, hakuna miongoni mwetu aliyeona hivyo. Tunaamini kuna malaika. Haya yote ni masala ghaibiyya, masala ya ghaib ambayo imefichikana na macho yako, huwezi kuyaona. Sasa sifa za waumini wanaamini hayo ambayo yalijificha, hawajawahi kuyaona, tofauti na makufar na wanafiki, hawaamini mpaka kitu wakione. Seeing is believing, au sio? Uongo mtupu. Yeye alishaamini vitu vingi huyu, alishaamini kuna protein, kuna vitamins. Muulize vitamins hizi na protein ni rangi gani, zikoje, shakili yake? Katika nyama kuna protein na kuna kadha, akuonyeshe. Mbona naamini kitu ambacho hajawahi kukiona kwa sura, hujawahi kuona. Na kadhalika sisi tunapaswa kumwamini Allah na kuamini yale yote ya ghaib. Hii ndio sifa ya waumini. Wayuqimuna as-salah, na wanasimamisha sala, kwa maana wanaziswali kwa muda wake na kwa ahkamu zake, na sio wenye kukata swala zao. Yusalli ayaman thumma yatruk ayaman, anasali baadhi ya masiku na baadhi ya masiku asali. La, huyu sio muqimu sala. Muqimu sala ni yule ambaye siku zote yeye anaswali swala zake tano kwa wakati wake na kwa hukumu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika swala hizo, imma hukumu za kiroho na imma hukumu za kiwiliwili, kuleta rukuu, sujud. Hizi zote ni af'al jawarih, ni vitendo vinavyofanywa na viungo vyako, na kadhalika moyo. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, khushu' inapatikana katika moyo wa mtu. Hawa ndio watu ambao wenye kusimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo, wa mimma razaqnahum wa min ba'dhi ma razaqnahum, na baadhi ya yale ambayo tumewaruzuku, yunfiqun, wanatoa lillah. Na kitu cha kwanza kabisa kinaingia hapa zaka, na zaka ni shay yasir, kitu kidogo tu. Ukiangalia hata nisba yake ndogo tu, sehemu ndogo tu katika pato lako, mali yako, unatoa sehemu ndogo tu. Allah hajatulazimisha wala hajatuwajibishia tutoe mali zetu zote, la. Wa mimma razaqnahum, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa baadhi yake, wanatoa lillah. Na infaq ni kuondoa, kutoa kitu kikaondoka kwenye mikono yako na umiliki wako. Infaq, kutoa, maana yake kile ulichokitoa hakipo tena mkononi kwako wala katika miliki yako. Haihesabiki mtu munfiq ametoa afu akaenda kukichukua. La, umetoa hakiko tena mkononi mwako wala hakipo kwenye miliki yako tena, umeshammilikisha mtu mwingine, na hali ya kuwa wewe ndio ulikitafuta, wewe ndio ulitolea jasho, umehangaika usiku na mchana ukipata, lakini liajilillah unampa mtu ambaye hakukusaidia hata ukitafuta hicho kitu kwa kutaka nini? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Imefahamika ikhwan? Na kadhalika infaq haitaki man wal adha, Kutoa haitakiwi kuwasimanga wale uliowapa, na kadhalika adha, maudhi, kuwaudhi wale ambao uliowapa. Haya yote unatakiwa utoe lillah. Naktafi bihadha alqadr ya ikhwan, naktafi bihadha alqadr. Wajazakumullah khair. Ila huna barak.